Wetangula apingana na sera za serikali ya Ruto, azuia sheria iliyopendekezwa na Ruto. Katika uamuzi wa hivi karibuni, spika wa bunge Mheshimiwa Moses Wetangula amechukua msimamo dhidi ya mashirika fulani chini ya mtendaji mkuu kwa madai ya kukiuka katiba ya 2010. Uamuzi huo unataja matukio mahususi ya hatua zisizo halali zilizochukuliwa na mashirika kama vile Benki Kuu ya Kenya CBK. Kulingana na spika, uamuzi wa CBK kuweka kikomo cha amana za benki kwa milioni 1 ni kinyume cha katiba. Sera hii inaruhusu amana na malipo hadi kiasi hicho kufanywa bila suala, lakini inahitaji maelezo na ushahidi wa uondoaji ulio juu ya kiwango hicho. Katika uamuzi wake, Spika Wetangula alisema, na nikinukuu maneno yake, chombo chochote kinachosemekana kufanywa kwa mujibu wa mamlaka iliyotolewa na sheria ya bunge lazima kipelekwa bungeni kuchunguzwa. Kutokana na uamuzi huo, spika ameagiza kwamba sera ya TAKUKURU ya kuhifadhi amana isizingatiwe hadi itakapoidhinishwa na bunge kwa mujibu wa sheria. Ni dalili tosha kwamba vyombo vyote vya serikali vifanye kazi kwa mujibu wa sheria na kuwajibika kwa watu wanaowatumikia. Nikirejelea chapisho la Nation Breaking News mtandaoni, National Assembly Speaker Moses Wetangula rules that CBK regulation on large cash transactions is illegal as there was no parliamentary approval. Je, unakubaliana na kauli ya Moses Wetangula au la? Nijuze kupitia sehemu ya maoni chini ya video hii, na zaidi usisahau kusubscribe kwa channel hii.